Na kusihi subscribe, lakini pia weka on notification, like na kushare pia.
Na msikilizaji, katika safu hii ya uchambuzi, miongoni mwa utakayoyasikia ni ofisa wa zamani wa polisi aliyejihami kwa bunduki amevamia shule ya chekechea huko Thailand na kuwaua watu wasiopungua 30. Na mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Mataifa Josep Borrell amesema viongozi 44 wa mataifa ya Ulaya wanaokutana huko Czech watatumia ishara ya wazi ya kutengwa kwa Urusi. Na hapo Afrika, Ujerumani imeahidi msaada katika kila nyanja nchini DRC ili kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa. Salia nasi. Na msikilizaji, katika mtandao wetu wa Facebook unatupata moja kwa moja, tafuta tu DWkiswahili na mambo yatakwenda sawia. Acha maoni yako, nitayasoma baadaye. Na sasa tuianze safu yetu ya uchambuzi. Ofisa wa zamani wa polisi aliyejihami kwa bunduki na kisu amevamia shule ya chekechea kaskazini mashariki mwa Thailand hii leo na kuwaua kwa kuwapiga risasi watu wasiopungua 30 wakiwemo watoto 23 kabla ya kujiua mwenyewe na familia yake. Mengi zaidi anaarifu mwenzangu Iddi Ssessanga.
Polisi amesema mshambuliaji huyo ambaye alikuwa na bunduki, bastola na kisu alifyatua risasi kwenye kituo cha kuangalia watoto katika mkoa wa Nong Bua Lamphu majira ya saa 6:30 mchana na kisha kukimbia eneo hilo kwa kutumia gari. Msemaji wa ofisi ya waziri mkuu wa Thailand Anucha Burapachaisri amethibitisha tukio hilo na kusema idadi ya vifo ni watu wasiopungua 30. Kanali wa polisi Jakapati Vijitraithaya kutoka mkoa lilikofanyiwa shambulizi hilo amemtambua muuaji kuwa ni Panya Khamrab ambaye alikuwa luteni kanali wa polisi aliyefukuzwa jeshini mwaka jana kutokana na kutumia madawa ya kulevya. Kanali Jakapat amesema mshukiwa huyo baada ya kufanya mauaji alikwenda nyumbani kwake na kumuua mke wake na mtoto na kisha akajiua mwenyewe. Watoto waliouawa katika chekechea ni wenye umri wa kati ya miaka 2 na 3. Picha za video zilizochapishwa kwenye mitandao ya kijamii zimeonyesha shuka zikiwa zimefunika kile kilichoonekana kama miili ya watoto waliokuwa wamelala katika madimbwi ya damu katika shule hiyo iliyoko mji wa Uthai Sawan, umbali wa kilomita 500 kaskazini mashariki mwa Bangkok. Mauaji hayo ya watu wengi yametokea chini ya mwezi mmoja baada ya afisa wa jeshi kuwapiga risasi na kuwaua wenzake wawili kwenye kambi ya mafunzo ya kijeshi katika mji mkuu Bangkok. Wakati Thailand ina idadi kubwa ya watu wanaomiliki bunduki, mauaji ya watu wengi ni nadra kutokea, lakini katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita kumekuwa na alau visa vingine viwili vya mauaji ya bunduki yaliyofanywa na wanajeshi walioko kazini, kulingana na gazeti la Bangkok Post. Mnamo mwaka 2020, katika moja ya matukio mabaya zaidi ya mauaji katika taifa hilo la kifalme, mwanajeshi aliwaua kwa kuwapiga risasi watu 29 katika ghasia zilizodumu kwa masaa 17 na kuwajeruhi wengine 57 kabla ya kupigwa risasi na makomando. Mauaji hayo yaliyohusishwa na mzozo wa deni kati ya muuaji Sergeant Major Jakrapanth Thomma na afisa mwandamizi yalizusha hasira za umma dhidi ya jeshi. Mwanajeshi huyo aliweza kuiba bunduki za mashambulizi kutoka ghala la jeshi kabla ya kuanza mauaji yake, huku akionyesha matukio yake moja kwa moja kwenye mitandao ya kijamii. Wakubwa katika jeshi la Thailand walijaribu kumwonyesha muuaji huyo kama mwanajeshi aliyeasi.
Shukran sana Iddi Ssessanga kwa taarifa hiyo. Viongozi wa Ukraine wameitupia lawama Urusi kwa kufanya mashambulizi katika eneo la makazi karibu na kinu cha nyuklia cha Zaporizhzhia na hivyo kupelekea shirika la kimataifa la kudhibiti nishati ya atomiki kuandaa mazungumzo na viongozi wa Ukraine ili kujadili hatua za Urusi. Bakari Ubena anasimulia zaidi.
Gavana wa mkoa huo wa Ukraine ambao umedhibitiwa kwa kiasi kikubwa na Urusi amesema maroketi 7 yalivurumishwa kwenye majengo karibu na Zaporizhzhia mapema leo alfajiri na kusababisha vifo vya watu wawili katika jiji hilo lililo karibu na kinu kikubwa zaidi cha nyuklia barani Ulaya. Gavana Oleksandr Starukh ameandika kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Telegram kwamba watu wengi waliokolewa kutoka kwenye majengo ya ghorofa ikiwa ni pamoja na msichana wa miaka 3 ambaye alipelekwa Kwa hospitali kwa matibabu. Watu wengine watano haijulikani walipo. Mashambulizi hayo yamejiri saa chache baada ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kutangaza kwamba jeshi la nchi hiyo limefanikiwa kuvikomboa vijiji vitatu katika mojawapo ya mikoa iliyonyakuliwa kinyume cha sheria na Urusi. Rafael Grossi, mkuu wa shirika la kimataifa la kudhibiti nishati ya atomiki IAEA, anatarajiwa wiki hii kufanya ziara mjini Kiev ili kujadili hali katika kituo cha Zaporizhia baada ya rais wa Urusi Vladimir Putin kutia saini siku ya Jumatano agizo lililoweka wazi kwamba Urusi inachukua rasmi mamlaka katika kinu hicho cha nyuklia. Wizara ya mambo ya nje ya Ukraine imesema hatua hiyo ya Urusi ni batili na pia ni kosa la jinai, huku shirika la Energoatom likifahamisha kuwa litaendelea kuendesha shughuli katika mtambo huo. Grossi ambaye ataelekea pia mjini Moscow baada ya ziara yake mjini Kiev atajadili pia na viongozi wa mataifa hayo mawili juhudi za kuandaa eneo salama na lenye ulinzi karibu na kituo cha Zaporizhia ambacho kimeharibiwa katika mapigano hayo, huku wafanyakazi wake akiwemo mkurugenzi mkuu akitekwa nyara na askari wa Urusi. Katika hotuba yake ya usiku, Zelensky amewaambia viongozi wa Urusi kwamba tayari wameshindwa vita ambavyo walivianzisha Februari 24.
We have no doubts about winning this war.
Hatuna mashaka juu ya kuvishinda vita hivi na pia uwezo wetu wa kulinda uhuru wa Ukraine. Ushindi wa kila siku katika uwanja wa mapambano pamoja na miji na vijiji vilivyokombolewa vinathibitisha hilo. Swali letu ni moja tu, ni raia wetu wangapi ambao Urusi itafaulu kuwaua na ni kiasi gani Urusi itaweza kuipora Ukraine kabla haijakubali kushindwa?
How much more will Russia manage to steal from Ukraine?
Urusi ilitoa mikoa minne ya Ukraine ukiwemo wa Zaporizhia licha ya kutokuwa na udhibiti kamili katika maeneo hayo. Ukraine imetangaza kuvikomboa vijiji vitatu kaskazini mashariki mwa Kherson na hivyo kulitia doa jeshi la Urusi ambalo limekuwa likijinadi kuwa na nguvu.
DW tunavuma kwa kishindo.
Na msikilizaji, hapo baadaye tumekuandalia makala ya Mbiu ya Mnyonge, halikadhalika Vijana Mchaka Mchaka. Salia hapo, lakini tunaendelea na safu yetu ya uchambuzi, na sasa tunaenda kuiangalia sekta ya uchumi ambapo Benki ya Dunia imesema sio rahisi ulimwengu kufikia lengo lake la kuondoa umasikini uliokithiri ifikapo mwaka 2030. Wataalamu wamesema kuwa janga la COVID-19 limekwamisha juhudi za kupunguza umasikini kwa miongo kadhaa, huku vita vinavyoendelea na bei za juu za bidhaa zinafanya mambo kuwa mabaya zaidi. Mengi zaidi yanasimulia Grace Kabogo katika taarifa ifuatayo.
Ripoti hiyo mpya ya Benki ya Dunia iliyopewa jina Umaskini na Ustawi wa Pamoja inaelezea maendeleo katika juhudi za kimataifa za kumaliza umaskini uliokithiri. Ripoti hiyo imelitaja janga la virusi vya korona kama kizuizi kikubwa katika juhudi za kupunguza umaskini duniani kwa miongo kadhaa. Kwa mujibu wa Benki ya Dunia, mwaka 2020 ulishuhudia zaidi ya watu milioni 71 wakiishi kwa dola 2.15 kwa siku au chini ya hapo, na kufikisha idadi jumla ya watu milioni 719 ambao ni sawa na takriban asilimia 9.3 ya idadi ya watu ulimwenguni. Wachumi wa benki hiyo wamesema hali imekuwa mbaya zaidi baada ya Urusi kuivamia Ukraine, pamoja na kusuasua kwa uchumi wa China, mfumuko wa bei na kuongezeka kwa bei ya vyakula na nishati, hatua ambazo zinaendelea kukwamisha maendeleo katika siku zijazo. Ripoti hiyo imesema bila ya kuwepo ukuaji wa kasi wa uchumi, watu wapatao milioni 574 ambao ni sawa na asilimia 7 ya idadi ya watu ulimwenguni bado wataendelea kuishi katika umaskini uliokithiri mwaka 2030. Rais wa Benki ya Dunia David Malpass amesema ripoti hiyo inaonyesha hali mbaya inayowakabili mamilioni ya watu na ametoa wito wa kufanyika mabadiliko makubwa ya sera ili kuongeza ukuaji na kusaidia juhudi za haraka za kutokomeza umaskini.
With inflation high in the advanced economies,
Pamoja na mfumuko wa bei kuwa juu, nchi zilizoendelea kiuchumi zipunguze ukubwa wa matumizi ya sasa ya serikali na kuimarisha ufanisi kwa kuwalenga zaidi masikini na walio katika hatari. Hii itapunguza mahitaji yasiyo na tija na kuacha nafasi zaidi kwa masoko ya mitaji ya kimataifa kufadhili uwekezaji na kuondoa shinikizo la mfumuko wa bei.
Taking pressure off inflation.
Kwa mujibu wa Malpass, mafanikio katika kupunguza umaskini uliokithiri kimsingi yamesimama sanjari na ukuaji duni wa uchumi duniani. Amesema mfumuko wa bei, kushuka kwa thamani ya sarafu na migogoro mikubwa inayoingiliana inachochea umaskini zaidi. Wachumi wamebainisha kuwa asilimia 60 ya umaskini uliokithiri unapatikana Afrika kusini mwa jangwa la Sahara, ambako kuna kiwango cha umaskini cha asilimia 35. Kwa ujumla, umaskini duniani ulishuka kutoka asilimia 38 mwaka 1990 wakati Benki ya Dunia ilipoanza kuufuatilia hadi asilimia 8.4 mwaka 2019. Hata hivyo, janga la COVID-19 limechochea kuongezeka kwa umaskini uliokithiri kwa mara ya kwanza kwa zaidi ya miaka 20 iliyopita. Mchumi mkuu katika Benki ya Dunia Indermit Gill amesema katika muongo ujao kuwekeza katika huduma bora ya afya na elimu itakuwa muhimu kwenye nchi zinazoendelea kiuchumi. Ripoti hiyo imehitimisha kuwa lengo la kuutokomeza umaskini ifikapo mwaka 2030 bado haliwezi kufikiwa.
Nam ni taarifa yake Grace Kabogo. Na sasa tunarejea hapa Ulaya ambapo